Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Dada Wadogo Media, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Nitume Mimi, ambapo katika kipindi hiki tunajifunza historia mbalimbali za safari ya wito wa kila mmoja wetu, wito wa upadri na wito wa utawa. Leo Dada Wadogo wametembelea katika shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, jimbo kuu la Dar es Salaam, ambapo ni nyumba mama au ni nyumba yao kuu ya shirika. Na leo ninaongea na sister ambaye atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, na yeye ataweza kutuelezea kuhusu historia yake ya wito mpaka alipofikia hatua hii aliyokuwa nayo. Ninakuomba uendelee kuwa nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu Sister. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu mtangazaji,
Na habari za majukumu?
Ni nzuri, Mungu anasaidia.
Asante. Karibu katika kipindi cha Nitume Mimi, ambapo tunaongelea kuhusu swala zima la miito, historia mbalimbali za miito mtakatifu ndani ya kanisa. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia maisha haya ya utawa? Basi utatueleza kifupi, na kabla ya kuanza kipindi chetu tufungulie kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, kwa namna ya pekee kwa zawadi ya wito ambao umeupanda ndani yetu. Tunakushukuru kwa nafasi unazotujalia maishani na maongozi yako ya daima. Tunaomba katika mazungumzo haya watu wapate kukufahamu zaidi na waweze kukutambua katika safari hii na waweze kukubali kuitikia wito wako kukutumikia katika wito mbalimbali, kwa namna ya pekee wito wa utawa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sister. Yes. Sister, karibu.
Asante.
Kila mmoja anakuona katika chaneli yetu ya Dada Wadogo Media, lakini hawakufahamu jina lako na historia yako kwa ufupi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dada Mariana Jason Njanimanya. Ni mzaliwa wa Bukoba, na kifupi katika historia ya maisha yangu ni mtoto wa tano kuzaliwa katika familia ya watoto 8, ila hadi sasa basi Mungu aliwapenda wengine, tumebaki watatu, mimi na kaka zangu wawili. Na historia yangu ya masomo kwa ujumla, nilianza mwaka 1994 katika shule ya msingi Mgulani.
Na ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa kutokana na kazi ya baba, alikuwa polisi, sasa ni mstaafu. Nilizaliwa Kigoma, lakini mimi sio mwenyeji wa Kigoma kama nilivyosema.
Fanania kama mtu wa Kigoma.
Basi nilizaliwa mwaka 1988 kwenye hospitali ya Maweni Kigoma, na baada ya muda mfupi baba alihamishiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo pale ndo nilianza darasa la kwanza, na kutokana na hiyo kazi ya baba nilihamishwa shule mbalimbali.
Kutoka Mgulani ukahamia
Nikahamia Sumbawanga, shule moja inaitwa Chemchemi. Nilisoma darasa la tatu pale. Nilisoma Mgulani, nilisoma darasa la kwanza na la pili, darasa la tatu nikasoma Chemchemi. Alafu hatukukaa sana, tukahamia Mpanda. Wakati huo Sumbawanga ilikuwa mkoa, alafu Mpanda ilikuwa wilaya. Kwa hiyo nikahamia Mpanda kwenye shule inaitwa Msakila, nikasoma darasa la 4. Na kwa kuunganisha, tulipokuwa Sumbawanga ndo nilipata komunyo ya kwanza mwaka 96. Alafu tulipohamia Mpanda, nilisoma tu darasa la 4, baba akahamishwa tena. Tukahamia Tanga mwaka 98.
Sehemu inaitwa Chumbageni, ni karibu kabisa na bahari.
Mm. Mm.
Pale kuna kanisa lakini pia kuna shule inaitwa Changa.
Ndiyo.
Pale nilisoma darasa la 5 mpaka la 7. Mungu akasaidia nikafaulu, nikapelekwa Usagara.
Mm. Mm.
Baada ya kufaulu mwaka huko huko Tanga.
Usagara huko huko Tanga. Mm.
Kumbe wewe ni mwenyeji pia.
Nilishafika Tanga.
Kwa hiyo baada ya kufaulu pale, baba alihamishwa tena, akahamishwa Dar es Salaam tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nimeanza form 1 nilikosa shule kwa mara moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo baba akawa anahangaika kutafuta shule Dar es Salaam, nikasubiri kwa muda wa miezi kadhaa, nikakaa Raskazoni kwa familia moja rafiki anaitwa Mawini, nilikaa pale kwa muda.
Mm. Mm. Kwa hiyo Dar es Salaam baba na kaka zako walihamia huko.
Kwa hiyo katika kipindi hicho chote wakati tunahama tulikuwa familia nzima.
Mm. Mm.
Manake mimi pamoja na kaka tunayefuatana, lakini kaka zangu wakubwa na dada mkubwa walikuwa wanasoma boarding. Kwa hiyo wao hawakuwa pamoja na sisi.
Ndiyo.
Lakini daima wakati wa kuhama baba na mama tulikuwa pamoja.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mara baada ya kuhamia Dar es Salaam tulihamia Kurasini, kota za polisi Kurasini.
Mm. Ndiyo.
Tukakaa pale kwa muda kama wa miezi kadhaa.
Mm.
Manake wao walitangulia kabla mimi sijapata shule. Baba alipata shule Zanaki sekondari, ile shule ya wasichana.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyohamia pale muda kidogo tulikaa tukapata nyumba gerezani karibu na Kariakoo.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo pale sasa ndo nilikaa kwa muda mrefu. Tangu kidato cha kwanza hadi cha nne Zanaki, Mungu akasaidia nikafaulu tena, nikapata shule, nilichaguliwa Benjamin Mkapa, ndio iko pale Kariakoo tena.
Mm.
Kwa hiyo nilicheza hapo hapo hapo.
Ulicheza hapo tu. Mm.
Mara baada ya kumaliza kidato cha sita, Mungu tena akasaidia nikachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa 2007. Kwa hiyo nikasoma pale kwa miaka 3. Hapo ndo safari ya wito kwa dada wadogo ilipoanzia.
Na wakati unasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa unasomea kozi ipi?
Pale nilichukua kozi ya biashara inaitwa Bachelor of Commerce in Accounting kwa muda wa miaka 3.
Kwa mambo ya hesabu yalikuwa yakupigi chenga.
Nilikuwa napambana na hesabu, sio rahisi.
Aise, sio hesabu sio rahisi. Hesabu watu tulikuwa tunakimbiaga, tulikuwa tunataka baba mkwe. Sasa wewe umepigana nazo mpaka unafika chuo unachukua hiyo hiyo hesabu. Kwa kweli hongera sister.
Asante sana.
Ehe, na baada ya kumaliza chuo takriban miaka 3 hiyo, safari iliendeleaje?
Aha, sasa hapo naweza nikaongea nilipokuwa mwaka wa pili pale chuoni, ndipo nilianza sasa.
Mm.
Unajua unapokuwa chuoni, unapofika mwaka wa pili unakaribia kumaliza, ndio muda ambao mtu anataka kufanya maamuzi.
Mm.
Wengi utakuta ndio labda wajawazito au ndio wanafunga ndoa au ndio wanapata wachumba. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najiuliza, maisha yangu yanaendaje?
Mm. Nitakuwa nani mimi?
Nitakuwa nani?
Mama wa familia au nani? Kumbe wakati uko mdogo, yani wazo halikuwepo kabisa.
Kabisa halikuwepo.
Na wala hujawahi kuona masista ukasema bado natamani kama ninge sister, lakini yani wazo hakuna kabisa. Mpaka umemaliza la saba, ukaenda A level, ukaenda O level, kote huko haikuwepo kabisa.
Haikuwepo. Kwa kweli, hasa pale gerezani, kwanza kwa shule ya msingi, hasa Changa pale Tanga, nilikuwa napenda kusoma masomo na nilipenda tu hivyo kazi za kanisani, nilipenda kusali.
Mm. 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 Kanisani.
Kwa nasali misa ya asubuhi ndo tunaenda darasani kwa sababu sio mbali. Na nilipokuja Zanaki hali iliendelea vile vile. Kwa hiyo nilikuwa napenda kanisa kwa ujumla, lakini sio utawa.
Mm.
Sikuwa karibu kabisa na masista.
Eh,
Lakini mama alikuwa anajitahidi sana kujaribu kuleta peperushi kanisani, kukitangazwa miito, akipewa peperushi anachukua tena.
anakuchukulia
Alikuwa anachukua vya mimi na kakaangu tunayefuatana, vya upadre na usista.
sister. Mm.
Na zaidi alikuwa anaonekana kakaangu ndo angekuwa ana wito, yani alikuwa anaitikia.
Mwenye wito zaidi. Na yeye alikuwa anatumikia.
Hapana, hakuwahi kutumikia, lakini hata kusoma masomo hakuwahi, lakini namna zake zilielekea zaidi Kama atakuwa padri vile.
Hakuwepo. Eh. Eh, Kama atakuwa padre.
Lakini basi Mungu, mipango ya Mungu ni ana njia zake.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa upande wa wazazi, manake mama zaidi alijitahidi sana kuonyesha kuna namna mbili za maisha, sio tu ndoa. Kwa upande wake alifanya kazi kubwa, lakini mimi moyo wangu bado kabisa, muda ulikuwa bado.
Ulikuwa bado. Ulikuwa bado bado unasubiri subiri kwanza.
Lakini mara baada ya hiyo kuingia chuoni sasa kuona hapa sasa namna gani, baada ya hapa inakuwaje? Naona wenzangu wengine wanaolewa, wengine wanachumbiwa, wengine kwa hiyo nikasema na mimi napaswa kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nikaanza sasa kutafakari moyoni. Bahati nzuri au tuseme bahati mbaya, sikuwa mtu muongeaji. Kwa hiyo sikuanza kushirikisha ndugu au hata mama hata baba hata marafiki, sikuwahi kushirikisha.
Marafiki.
Ila niliguswa, mguso wa pekee kabisa ulinigusa. Kuna siku father mmoja alikuwa anasoma pale chuoni, alikuwa anasoma masters. Sikumbuki ni masters ya nini. Anaitwa Father Leonard Maliba, yuko parokia ya Isimani Iringa kwa sasa, anatokea jimbo la Iringa. Alisalisha misa pale. Nilikuwa pia mwanakwaya wa Mtakatifu Filomena Mabibo hostel.
Ndio.
Mwaka wa pili nilikaa hostel ya Mabibo. Kwa hiyo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu kwenye misa za jumuiya. Alipomaliza nilimfuata kumuuliza. Sikumbuki alihubiri nini, lakini nilivutwa tu.
Jinsi alivyokuwa anaongea.
Nikasema hivi Father, kuna uwezekano wa kuishi maisha ya kitawa, yaani kwa umri kama wangu? Akaniambia ndio, inawezekana. Na kwa kweli hakunipa majibu ya marefu.
Marefu.
Aliniambia tu anza kusoma maisha ya watakatifu. Kwa hiyo alitaka mimi mwenyewe ndani yangu nielewe maisha haya
Maisha takatifu.
yanaendaje. Kwa sababu kupitia maisha ya watakatifu unaona kwamba kumbe inawezekana.
Ndio. Inawezekana, ndio.
Kwa hiyo nikawa nasoma tu maisha ya watakatifu ya kila siku, na nilikuwa nasali parokia ya Makuburi asubuhi naenda misa. Wakati ule alikuwa Father Pesa Mbili Masamba ndo paroko, msaidizi wake alikuwa Father Gale. Kwa hiyo nilikuwa nikienda hata wao nilikuwa nawauliza, walikuwa napenda kuuliza. Na sister inakuwaje?
Kama ndo kaanza kujifunza kuongea ongea.
Hapo sasa ndo nikaanza kufunguka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda kadhaa nikasoma kile kitabu cha maisha ya watakatifu. Sasa kuna siku nyingine tena ilikuwa tunaenda kuinjilisha, sikumbuki ni parokia gani, kikwaya, kwaya ya Mtakatifu Filomena Mabibo. Tukaenda kwenye hiyo parokia, tukakuta vitabu mara baada ya misa, tukakuta vitabu vimewekwa hapo. Nikapenda kununua kitabu cha Mtakatifu Padre Pio. Sasa kile ndo kilinivuta zaidi, kwa sababu aliandika kirefu.
Zaidi.
Nikaona kumbe safari ya wito si lele mama, yaani inaweza ikaanzia popote, lakini zaidi inahitaji kujitoa, na Mungu kweli anatuhitaji, kuna hitaji, manake daima alisaidia watu katika, tuseme kwa upande wake alikuwa muunganishi zaidi, lakini alisaidia watu kwenye shida zao na alikuwa na karama ya pekee.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nikavutwa zaidi. Sasa nikataka kujua, huyu Padre Pio anamfuata nani? Alikuwa anamfuata Francisco. Kwa hiyo hapo sasa ndo nikaanza kujua Fransiskani na nini.
Fransiskani.
Kwa hiyo nikatafuta kitabu cha Francisco, nikasoma. Kwa hiyo taratibu wito ukaendelea.
Ukaanza kukua.
Ukaanza kukua taratibu. Lakini pia baadaye father alikuja nafikiri na yeye alianza kutafuta masista ili waweze kunielekeza.
Maanake na kipindi hicho huko chuo kulikuwa hakuna hata sister aliyekuwa anasoma.
Walikuwepo masista, sikumbuki hata majina yao wengine wawili. Kwa hiyo nilivyofika nilipenda zaidi kazi za mikono. Walikuwa wanafanya kazi mbalimbali za mikono kama kushona mishipi, walikuwa wanashona vitambaa
Ya kwenye makochi.
vya kwenye makochi, vitambaa vya misa, walikuwa wana hata kwenda kwenye ushonaji kushona nguo kama aproni.
Ndio.
Kwa hiyo zaidi nilipenda hiyo, na mama nyumbani pia alikuwa ni mshonaji mzuri.
Mimi sikubobea sana huko, lakini nilifurahi yani kwamba kumbe ni kazi za kawaida ambazo zinaweza zikafanyika na yeyote.
Ndiyo. Na shambani huko huko.
Pia nitaka niingie huko bustani. Kulikuwa kuna bustani nzuri ya mboga. Na tuseme nilikuwa na kwenye malezi ya pale ya nikiwa nakuja, kwa sababu nilikuwa nachukua muda mfupi, ilikuwa tu ni kumwagilia, kuweka mbolea, kufulia, kupanda.
Ndiyo.
Kwa hiyo kidogo nilijaribu kufanya kwa wakati ule. Kwa hiyo niliona yani kama ni kitu kizuri kwa kweli.
Kitu kizuri, ndiyo.
Na nilikuwa na shida. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo, kwanza niliporudi nyumbani, yule father alikuwa alienda masomoni. Nafikiri alienda Roma kuendelea na masomo, kwa hiyo aliondoka. Sister Theodora naye alimaliza chuo kabla yangu, kwa hiyo akawa hayupo tena. Kwa hiyo mimi nikabaki na furaha yangu, na nilijaribu kuishirikisha kwa
Wazazi.
manake wakati huo mama alikuwa ameshafariki. Mama alifariki 2009. Kwa hiyo asante. Kwa hiyo nilimshirikisha baba.
Ndiyo.
Baba akaniambia hamna shida kabisa mwanangu, mimi nilijua. Kwa hiyo yeye kumbe alikuwa anajua, ila hakutaka yani wito utoke kwake au kwa wazazi, alitaka mimi mwenyewe nifanye maamuzi.
Kwake.
Kwa akaniambia sawa.
Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kumwambia baba kwamba mimi nataka kuwa sister.
Na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kweli, kwa sababu sikuwahi kushirikisha kama nilivyosema, ndo
Mtu yoyote, hata mama wakati yupo hai hukuwahi kabisa.
hata siku moja, kwa sababu alinionyesha njia na kwa kweli aliniacha huru kufanya maamuzi.
Lakini yeye walau alikuonyeshea njia. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mara baada ya kumwambia akaniambia haina shida, utakwenda. Nikaomba shirikani kwamba niende baada ya graduation, kwa sababu sikuwahi kufanya graduation.
Ndiyo.
Si nilikwambia sikuwa mtu wa kujichanganya.
Wa kukaa sehemu moja na kuchanganya changanya na watu.
Kujichanganya na watu, nilikuwa sipendi graduation. Nikawaambia jamani, naomba nifanye hii graduation ndo ya kwanza ndo ya mwisho nyumbani kwetu, nikija huko nimekuja. Sawa. Kwa hiyo niliwaalika masista, lakini bahati mbaya ilikuwa ni ina watu wengi, yani foleni ilikuwa kubwa, hawakuweza kufika kwenye graduation, lakini walifika nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilifurahi, waliniletea zawadi kabisa.
Na nyumbani kulikuwa na sherehe nyingine.
Kulikuwa na sherehe, lakini masista bahati nzuri walifika, wakaleta zawadi. Yani nilifurahi sana.
Wa shirika la dada wadogo.
Dada wadogo hawa, kwa sababu niliwapa taarifa, wakasema tutakuja.
Ndiyo.
Lakini sasa kutokana na wakati ule, yani ilikuwa ni mara ya kwanza inafanyikia Mlimani City. Watu walikuwa wengi sana, hatukuweza kuonana na kulikuwa na foleni, tukapishana. Kwa hiyo wao wakabaki tu nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo hali ilikuwa hivi. Kwa hiyo mimi nilikaa wiki moja tu, nikasema jamani baba, sasa mimi kwa heri, naenda.
Naenda huko. Na wakati unakuja huko katika shirika la dada wadogo, unasema ulivutiwa zaidi na maisha ya Mtakatifu Padre Pio na Mtakatifu Francisco, ulivyosoma historia yake kwa urefu. Je, ulifahamu ili shirika ni la wanafuata roho ya mtakatifu nani?
Ndiyo, kwa sababu wakati tunakuja kulikuwa kuna vipindi vinafanyika kwa aspiranti. Maanake ile hatua ambayo mimi nilikuwa nakuja kwa mara kwa mara walikuwa wanaihesabia kama come and see. Yaani nakuja naona.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vipindi mbalimbali, masista wanatuelekeza shirika ni shirika gani, inafuata roho gani, karama gani. Walau nilipata picha kidogo kwamba kumbe ni yule Francisco niliyemsoma.
Uliokuwa unamsoma.
Nasema kumbe Mungu anaongoza.
Yaani ndo kakuita hapo hapo.
Kumbe aliniandaa mapema.
Hajakosea kabisa.
Kwa hiyo nilifurahi kwa kweli.
Ndiyo.
Ile ilikuwa furaha kubwa. Na kitu kingine ambacho sikujua kama nimekiiga, lakini kinanipa tafakari hadi leo nikifanya maamuzi.
Ndiyo.
Unajua katika vitu ambavyo kina dada tunapenda ni nywele.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa nikupe kidogo, kulikuwa kuna tukio moja lilitokea. Wakati naendelea na tafakari baada ya kusoma maisha ya Mtakatifu Francisco, maana nilikuta Clara na ile kukata nywele na nini, lakini
Haiku, yani huku kwa nini alikata nywele?
sikuelewa yani kama yani kile ni alikata na nini. Lakini nilijipa kama mtihani binafsi kwamba kama kweli nataka kwenda utawani, maanake naacha yote.
Ndiyo.
Naacha wachumba, naacha umaridadi, manake urembo, manake sister hatavaa
Ndiyo.
Sijui atavaa mavazi ya aina fulani, atavaa tu aina moja.
Ndio.
Nikasema sasa nataka nianze na nywele.
Na nywele ulikuwa unazipenda.
Kabisa ni rasta, kuweka dawa na nini.
Kila mtindo ulikuwa unaweka. Na seti. Tena chuo. Lazima uonekane tofauti na wengine.
Smart kabisa. Kwa hiyo hiyo nilifanya sana.
Ndio.
Lakini sasa katika kufanya maamuzi nilimshirikisha roommate wangu ambaye nilikuwa nalala naye. Dada mmoja anaitwa Glory. Nikamwambia nataka kwenda kukata nywele, lakini sikumwambia sababu.
Na hapo ulikuwa umezitia dawa, ulikuwa umesuka rasta.
Akaniambia nilikuwa nimesuka. Nilikuwa nimesuka ni kama rasta, lakini nilimwambia nataka niende nikakate nywele.
Ndio.
Akaniambia kwani shida nini? Mbona nywele zako nzuri?
Nzuri, unapendeza.
Mbona ni ndefu? Mbona hazina shida yoyote? Shida nini? Nikamwambia mimi nataka kwenda. Akanizuia. Akaniambia hamna kwenda. Mimi sikusupport. Nikaenda hadi kwenye saluni. Saluni akaniambia, nikafumbua vizuri tu. Saluni akaniambia sister, hizi nywele ukate. Dada, hizi nywele ukate. Shida nini? Nenda kafikirie vizuri.
Eti nywele nzuri. Hawajui wewe lengo lako ni nini.
Lengo langu liko moyoni, nimetulizana. Nikasema sasa watu, nikabadilisha. Kesho yake ikabidi niende asubuhi kabla ya kwenda chuoni. Nikachana nywele vizuri, nikaenda sehemu nyingine tofauti. Nikamwambia naomba nikate nywele, nina shida kichwani. Nikakata nywele. Jioni tunarudi kutoka chuoni, kama umekata nywele.
Umebadilika.
Yaani hivyo. Kwa hiyo kama ninavyosema wito ni safari, kweli ilikuwa ni safari.
Ndio.
Kwa hiyo taratibu nikaanza kuona kumbe naweza kuacha hiki, nikaacha.
Na rafiki yako hujamwambia kwamba mimi nataka kuwa
Nilikuwa sijamwambia, yeye alikuwa ni Mluteri, kwa hiyo haikuwa rahisi sana kumuelezea yeye.
au kumwambia kabisa? Ndio. Kumwambia.
Lakini nakumbuka baadaye nilisema kwenye jumuiya ndogo ndogo, tulikuwa tunasali kwenye jumuiya ndogo ndogo. Watu walikuwa kipindi kile kulikuwa kuna msemo unasema unatangaza nia. Kwa hiyo basi mwingine anasema anatangaza nia bana anataka kuwa mbunge, mwingine anasema anatangaza nia anataka kumuoa fulani. Sasa na mimi nikasema jamani, na mimi natangaza nia ya kuwa mtawa. Wakacheka tu, sasa huyu anatutania huyu, ataenda atarudi. Tulikuwa kama dada wawili, huyo dada hakuendelea na utawa, alienda nafikiri Morogoro. Alafu kulikuwa kuna ndugu wawili wa Kapuchini, au sasa hivi mmoja ni padre anaitwa Paul Agustino. Kuna ndugu mwingine jina lake limenitoka kidogo, lakini naye sasa hivi ni padre. Yaani hao tulikuwa serious na maisha.
Wote mlikuwa mnasoma chuo pamoja?
Tulikuwa chuo lakini kozi tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo
Na wala hata mkuonana siku moja kuelezana kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani.
wakati wa graduation tuliagana na Paul Agustino. Wakati yeye yuko graduation na mimi niko graduation, akaniambia sister, naenda shirikani, naenda Dodoma.
Ndio.
Sasa mimi wakati huo sijui mashirika. Nikamwambia shirikani nataka kuwa padri. Nikasema nataka kuwa padri. Nikamwambia hata mimi nasikia kama nina wito wa usista. Haya, tuombeane tuombeane, tukaachana.
Hapo hapo.
Kwa hiyo tumekuja kuonana baadaye sana, kwamba yani yeye amesha shirikani, naye aliingia wa Fransiskani.
Shaingia shirika lingine.
Naona Francisco alikuwa moto moto.
Yaani anawavuta wengi. Walau chuo kimepata walau masista na mapadri. Wote wanaofuata roho hiyo ya Mtakatifu Francis.
Yani Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo yani ilikuwa hivyo, nilijaribu kuwaambia baadhi ya watu, wengine walifurahi, wengine waliona ni utani.
Ndio.
Na mara baada ya kuweka nadhiri hapa katikati kwenye utume, wengine nimeshakutana nao walikuwa yani wanafurahi. Yaani wanasema, kumbe ulikuwa unamaanisha.
Hawaamini. Wewe. Wewe tunayekufahamu wewe.
Kabisa. Kwa hiyo safari ilikuwa hivyo, nikaanza rasmi maisha ya ukandidati mara baada ya kumaliza graduation.
Graduation.
Kwa hiyo nikaingia rasmi, wakanipokea kama mkandidati 2010, nikafanya 2010 mpaka na 11 nikapelekwa Mkuranga.
Na wakati ulivyoanza malezi yako, mlianza mkiwa wangapi?
Aha. Kwenye malezi tulikuwa mchanganyiko kwa sababu kuna wengine walikuwa shule, niliwakuta wengine walikuwa shule kwenye hatua ya kwanza, manake wengine ni kama niliwaacha, waliendelea na shule, lakini rasmi kabisa tulikuwa wanne.
Ndio. Ndio. Na ndo mlioingia.
Tulioanza pamoja kama kundi moja.
Kwenda pamoja postulanti. Postulanti ipo Mkuranga.
Na malezi ya awali kabisa ya ukandidati mlikaa takriban miaka mingapi?
Takriban miaka 2. Kwa hiyo ni hatua hiyo ni miaka 2, alafu
Malezi mlifanyia wapi?
Mbagala.
Mbagala.
Mbagala Mission ni nyumba mama.
Ndio.
Mara baada ya hapo tukapelekwa hatua ya pili upostulanti, ambayo ni mwaka mmoja, ipo Mkuranga. Kule nako kulikuwa kuna staili yake ya maisha tofauti kabisa na Mbagala.
Tofauti kabisa na Mbagala na ya nyumbani.
Nako kwa kweli nilienjoy, maanake ni sehemu ambayo ni kama sio mjini sana, pembezoni mwa mji kuna shamba kubwa na yani ni mazingira kama ya kijijini.
Pembezoni. Kijijini kulikuwa mna simba kweli? Ushazoea mjini magari huko, sasa unakuta nyumba hapa nyingine iko huko huko kote msitu mtupu.
Tulisikia yani kwa kweli nasikia simba walikuwepo wakati wamehamia masista, lakini kwa wakati huo walikuwa tayari wameshasogea.
Washaondoka.
Kwa hiyo kule nako kulikuwa kuna maisha zaidi ya kazi.
Ndio.
Nilijifunza kazi ambazo mtu yeyote anaweza akafanya sehemu ambayo sio mjini. Unapikia kuni, mnaenda kutafuta kuni, wakajenga na bwawa la samaki, kukawa na yani ni mazingira mpunga.
Tafuta kuni mnanilima shambani huko. Mpunga mlikuwa mnalima.
Sikufanikiwa kulima mpunga, ila tulilima ufuta. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuona ufuta na kuulima na kuupalilia.
Aha, aise.
Ilikuwa ni kitu kizuri, mboga mboga nyingi tu za kutosha.
Sana.
Zaidi kilimo ambacho kilikuwa cha muda mrefu kilikuwa ni cha biashara, tuseme zao la biashara ilikuwa ni ufuta. Mpunga wamekuja kulima wengine baadaye.
Baadaye.
Lakini kwa kweli ilikuwa maisha mazuri na nilijifunza pia kujitegemea, yani maanake unaweza ukafanya chochote kwa wakati wowote ukiwa mwenyewe.
Mazuri. Chochote.
Yani maanake tulikuwa tunauza mboga St. Joseph, kujifunza kujitegemea kama wajasiriamali.
Yani kweli.
Kwa hiyo mara baada ya upostulanti basi Mungu akasaidia nikaruhusiwa tena kuingia hatua nyingine ya novisiati. Ndugu mtazamaji, sikukwambia, ingaji jina la shule lilikuwa ni Ana, lakini halikuwa jina zima la ubatizo, sababu mimi nilibatizwa kwa jina la Ana Maria.
Aha.
Kwa hiyo
Kwana walikuwa wanakukatisha tu.
sasa mimi hata sikujua madhara yake. Wakiniita Ana, wanaandika Ana na mimi nikakubali Ana. Kwa hiyo ilikuwa ni Ana Maria, lakini shuleni nilitumia Ana.
Aha.
Kwa hiyo nikajulikana kama Ana. Lakini sasa nilipoingia shirikani ilipaswa nitumie jina la ubatizo. Kwa hiyo nikawa naitwa Ana Maria. Kwa kipindi kile wakati wa kuingia hatua ya novisiati ilibidi kama jina lako linafanana na sista mwingine ilibidi ambaye amenitangulia ilibidi nibadilishe.
Ambaye amekutangulia.
Kwa hiyo hapo nayo ilikuwa shughuli tena, jamani, mimi nabadilisha tena jina langu na nini?
Ilikuwa ngumu. Niitwe tena jina tofauti na nyumbani itakuwaje?
Alafu nikirudi tena simtajisahau hata mimi.
Huku wanakuita jina hili na kule ushangaa uko katikati hata uelewi yani.
Uko katikati. Kwa hiyo nikasali, nikasema sasa ili nisiende mbali na jina langu, ngoja niligeuze jina. Kwa hiyo nikajiita Mariana, nikachagua Mariana.
Mariana.
Nikasema, nikamwambia Mungu, naomba tu nisaidie likubaliwe. Yaani hata nikienda nyumbani hata wakiniita Ana Maria sio mbali na Mariana.
Ni sio tofauti kidogo
Kwa basi likakubaliwa, kaingia hatua nyingine ya novisiati kwa jina la Mariana.
kwa jina la Mariana.
Kwa novisiati kwa wakati huo bado ilikuwa ni Mbagala, nyumba mama mission. Kwa hiyo tukarudi Mbagala sasa kwa kipindi cha miaka 2. Ilikuwa ni kipindi cha sala, zaidi ni sala na kutawa, yani kukaa ndani kabisa, kukaa na Yesu, kumwambia, kumsikiliza anasema nini.
Ndani kukaa na Yesu. Ndiyo.
Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 2 tulikaa hapa Mbagala na ilikuwa kipindi kizuri kwa kweli.
Ndiyo.
Wanasema kwa mwaka wa kwanza ni kipindi cha sheria, kadiri ya sheria ya kanisa. Mwaka wa pili tuliruhusiwa kwenda kufanya uchungaji ambao ndio utume. Tulitoka sasa nje kuanza kuona sasa nimesha yanakuwaje.
Maisha yanakuwaje nitakapokuja kuwa sister sasa.
Basi
Na hatua zote hizo za malezi mnazopitia mlikuwa mnafuatana wote wanne mpaka mnaingia novisiati.
ndio tulikuwa tunafuatana.
Ndiyo.
Na ngoja labda nikwambie kwa kweli, wakati naingia Mara ya kwanza ukandidati, mimi nilijua sister, ukiingia usista unakaa miezi miwili mitatu, shela hiyo.
Shera tayari.
Yaani sasa nikaona kumbe tena kuna hatua zote hizi.
Hatua ndefu ukaona.
Lakini kiukweli ni haki kabisa. Kipindi cha kufanya mang'amuzi, kupata mang'amuzi ya wito, kuufahamu vizuri wito ili kutokurupuka.
Mang'amuzi. Ndio, ili uweze kujua kwamba maisha yanakuwa hatua kwa hatua.
Kwa hiyo basi kwa baadaye nilielewa. Uchungaji, maisha ya kichungaji, kwanza niliomba. Wakati wa novisiati tulipewa huo mwaka wa pili wa kichungaji, tulipewa nafasi ya kuchagua.
Mwaka wa pili ule.
Sasa mimi nilikuwa tangu zamani natamani sana kufundisha, lakini bwana sikujua adha ya kufundisha. Kwa hiyo nikaandika tu chaguo la kwanza ualimu, chaguo la pili nimeandika mifugo, ufugaji, chaguo la tatu nikaandika uhasibu kama nilichosomea.
Walimu. Ulichosomea.
Sasa bahati nzuri, yani manake Mungu alisikiliza ombi na wakubwa waliona basi tumpe hicho anachopenda. Nikapangiwa St. Joseph Primary nifundishe.
Hapo sasa.
Nikafurahi. Wakati napangiwa nimefurahi, nikasema yani walau niende nikaonje huu ualimu ukoje.
Unafananaje?
Nikafika nikapewa taratibu za walimu sababu sikuwa na sio taaluma yangu, sio professional yangu.
Professional.
Wakaniruhusu, wakaniambia haya, unafanya hivi, unafanya hivi, unatakiwa uwe na andalio la somo kila siku. Nikasema kwa hiyo kuna andalio kila siku.
Mhm.
Unachoenda kufundisha lazima ukiandike.
Uandae. Ukiandike. Utaongea nini?
Ile ilinivunja moyo kabisa. Yaani niliona kumbe kazi ya ualimu si ile mama. Kwa hiyo tuwaheshimu walimu.
Mm. Na ulipewa darasa la ngapi?
Nilipewa darasa la 3 na la 5.
Na ulikuwa unafundisha
Nikafundisha. Nilipewa historia na civics. Kwa hiyo kwa kweli kwenye kufundisha sikupata shida kabisa, kwa sababu nili-enjoy kabisa, yani ile kuzungumza na watoto, kuwaelekeza, haikuwa shida.
Mm. Mm. Ndiyo. Na watoto eh. Watoto wadogo walau wanaelewa kwa haraka zaidi eh.
Wanaelewa, alafu ni wasikivu na nini.
Mm.
Lakini kwenye issue ya kuandaa na nini, unakesha unaandaa kila siku.
Kuandaa kwa kweli waheshimu walimu tu.
Na waheshimu kwa kweli. Kwa hiyo basi nilipewa hiyo kazi, lakini kwa sababu ya kuwa mhasibu nilipata pia nafasi ya kufanya uhasibu wakati ambapo sikuwa na vipindi.
Kwa kweli. Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa mhasibu na mwalimu.
Na unafundisha.
Kwa hiyo basi nikafanya pale utume wangu, ilikuwa miezi 5. Baada ya miezi 5 nilifurahi kwa kweli, kwa sababu ni kama nilirudi nyumbani, kwa sababu parokia yangu ilikuwa St.
Ndiyo.
Joseph wakati huo.
Au wakati huo ndio.
Pale gerezani nilikuwa nasali St. Joseph. Kwa hiyo nikarudi, nikafurahi kuona wanakwaya, pia nilikuwa naimba kwaya ya Familia Takatifu pale. Nikafurahi, nikaona ni mazingira ya nyumbani, nikafurahia utume.
Ndiyo.